Oya mwanangu, yaani huwezi kuamini aisee, yaani kuna mtoto ananichanganya kichwa changu. Yaani mtoto ni mkali, ila sema da ni mtoto wa Mama Samia, yani ndio kitu kinachonichanganya yani. Oya mwanangu, unazingua yani. Unataka kuniambia wewe kwamba hivi umempenda mtoto wa Mama Samia, rais wetu wa nchi hii? Yaani wewe na jinsi ulivyo hivyo kweli umpende yule mtoto? Au ndo unaanza kuletea stori za ajabu ajabu hapa? Sio hivyo mwanangu, unavyomaanisha kwamba mtoto wa Mama Samia sio mtoto wa kumzaa, sio mwanaye. Namaanisha kwamba hivi ni mtoto wa kidato, mtoto wa kidato ndo ananizingua yani, ni mtoto sijui ya mzee nani yule. Aisee mwanangu unazingua, yaani mwanangu unazingua. Hivi eji yako inasoma ngapi sasa hivi? Eji yangu tena mwanangu? Mbona mwanangu unazingua sana? Yaani unauliza eji yangu, eji yangu ya nini tena? Eji yangu inahusiana na nini na haya niliyokueleza? Anyway, mimi mpaka sasa hivi nina miaka 30. Sasa mwanangu, mpaka sasa hivi una eji, una miaka 30. Sasa ukijumlisha na miaka 30 ya Mama Samia, utakayoenda kukaa jela utatoka una miaka mingapi? Alafu cha kushangaza mwanangu, huna hata mtoto wa kusingiziwa. Hivi utakapokuja huku, utakapotoka, utakuwa mgeni wa nani huku? Alafu na jinsi ulivyo hivyo mwanangu, kule sitaenda kuwa chakula cha masela kule mwanangu. Au nadhani hizi bangi unazovuta ndio zitakazo kusaidia? Mwanangu, mjani wa huku huwezi ukafananisha na washikaji waliopo kule mahala. Yaani kule mahala usipokuwa makini, yaani nakwambia utaenda kuolewa. Oya mwanangu, unazingua. Yaani mimi nilikuwa naamini nikikuomba wewe ushauri utanipa ushauri, yaani wewe unaniletea utani. Mimi nipo serious, wewe upo kwenye utani. Haina shida mwanangu, mimi nitajua nifanyeje, lakini yule mtoto ananizingua kumwacha siwezi. Yaani lazima tu nitamfuatilia tu, yaani iwe kwa lolote lile. Oya mwanetu, una left group wewe. Yaani mimi nakushauri hutaki kushaurika. Yaani utakavoletewa pila usishangae, na inatakujwe kanuni ya wauni. Sheria ipo hivi 1/36. Utakapodakwa hakuna muni atakaye kuja kituoni kuja kukutolea dhamana. Shikamo. Shikamo ya nini na wewe? Kwa nini usiseme tu mambo? Mambo tu inatosha. Shikamo, shikamo, shikamo ya nini? Karibu uketi.
Huyu kaka mbona anakataa shikamo yangu? Si mkubwa huyu. Sema nizidi umri. Mbona sasa shikamo yangu anaikataa?
Wa kusoma hivi, unajua kuwa wewe ni mzuri sana. Kiukweli moyo wangu umetokea kukuelewa sana. Yaani nimefikiria sana nisijapatia jibu, ila kikweli nakupenda sana. Naomba unikubalie niwe mpenzi wako. Kuhusu masuala pesa nini hivyo kwangu utavipata, lakini nitakuhudumia tu vizuri. Kwa hiyo naomba tu jibu lako.
We kaka samani, mimi bado ni mwanafunzi, bado nasoma na naipenda elimu yangu. Kwa hiyo siwezi nikaanzisha mahusiano na wewe wakati unajua moja kwa moja mimi bado ni mwanafunzi.
Usijali, mahusiano yetu sisi yatakuwa ni kwa siri, kwa hiyo hakuna mtu yoyote atakayegundua. Sisi tutaendelea kujilia vyetu na hakuna yoyote atakayejua kwamba sisi tuna mahusiano.
Sawa, nimekuelewa, lakini ngoja kwanza nijifikirie, nitakupa jibu.